Leo napenda kuzungumza majukumu ya baba kwa watoto wake. Kwanza ni muhimu tukafahamu kwamba baba yeyote katika familia, katika ndoa ni msingi na kioo cha familia yake. Kwamba msingi wa nyumba ukiwa imara, basi nyumba hiyo pia itakuwa imara. Lakini msingi wa nyumba ukiwa dhaifu, nyumba hiyo itabomoka kirahisi. Hata upepo, dhoruba zikija, ni rahisi kuisomba nyumba hiyo kwa sababu msingi wake ni dhaifu. Tunaishi katika jamii inayobadilika tena kwa kasi sana, na sasa hivi tunashuhudia kesi nyingi. Mimi kama mshauri wa mambo mbalimbali ya ndoa na familia nakutana na kesi nyingi sana ambazo zinahusu akina baba wasiowajibika katika familia zao. Unakuta majukumu mengi sana katika familia ameachiwa huyu mwanamke, ameachiwa huyu mama kushughulika nayo. Na sasa hivi ambacho nimejifunza, nimeona kwamba kuna vijana wengi sana wameingia katika ndoa na wamekuwa baba katika familia zao, katika ndoa zao. Lakini unakuta huyu kijana pamoja kwamba ni mume, ni baba, lakini hatimizi majukumu yake ipasavyo kama baba. Inawezekana kuna mambo mengi yanachangia jambo hilo au hali hiyo, na hasa swala la malezi na makuzi. Kwa sababu unakuta mtu mwingine katika malezi au katika makuzi yake, hicho anachokifanya sasa ndicho alichokiona na kujifunza kutoka kwa baba yake. Baba yake alikuwa mtu wa kutelekeza familia, alikuwa hana muda na familia, alikuwa hana muda na mama yake. Kwa hiyo naye anadhani huo ndio mtindo wa maisha. Matokeo yake naye anapokuja kuoa, unakuja kukuta naye anafanya vile vile, kwa sababu ndicho kitu alichokiona na kujifunza kutoka kwa baba yake. Hali ya kutokujali familia, hali ya kutokujali mke, hali ya kutokujali watoto. Kwa hiyo nimeona ni muhimu sana akina baba tukumbushane kuhusu majukumu yetu. Kabla sijazungumza majukumu ya baba ni yapi kwa watoto wake au kwa familia yake, ni muhimu tukafahamu neno baba maana yake. Neno baba linatokana na neno la lugha ya Kiebrania, neno la Kiebrania la neno aba, neno aba, neno aba. Hili neno aba la Kiebrania lina maana ya kutunza, yani kusustain kwa Kiingereza, na pia lina maana ya source, kwa maana ya chanzo. Lakini pia hili neno baba linatokana na neno la Kigreek linaitwa pateri. Pateres ni akina baba, ikiwa pateri ni baba. Sasa hili neno pateri nalo lina maana ya kutunza, yani baba ni nourisher, ni nourisher. Kwa hiyo ukiangalia asili ya neno baba, baba ni msingi wa kila kitu katika familia. Pamoja na majukumu mengine, wajibu wa baba kwa familia yake ni kuitunza familia. Kwa hiyo baba anaposhindwa kutimiza wajibu wa kutunza familia yake, maana yake anakwepa wajibu wake wa msingi. Na baba asipotunza familia yake, maana yake anapunguza thamani yake, anapunguza mamlaka yake, anapunguza thamani, mamlaka, lakini hata ile impact, baba anakosa mguso kwa familia yake. Kwa ni muhimu sana kujua baba, unaposhindwa kuwajibika kwenye familia yako, unaposhindwa kuwajibika kwa watoto wako, unapoteza kitu kikubwa mno. Na hii imetokea katika uzoefu wetu wa maisha. Mimi ndoa yangu na mke wangu ina miaka 30 sasa. Tumekutana na mambo mengi tunayoyaona kwa watu mbalimbali na kesi mbalimbali zinazokuja. Mahali pengine unakuta watoto wameelekeza thamani yao kwa mama yao zaidi kuliko baba. Na hali hiyo pia imeleta migogoro mingi katika baadhi ya familia, hata kupelekea ndoa hizo kuvunjika. Lakini ukifuatilia sana familia zingine unakuta kwamba huko nyuma hawa watoto katika makuzi yao, katika kukua kwao na kadhalika na kadhalika, unakuta mama ndiye aliyekuwa na muda nao, mama ndiye aliyekuwa anahangaika nao kwa kila kitu, baba hana habari nao. Sasa wamefika ni watu wazima, hawaoni thamani ya baba, wanaiona thamani ya mama yao zaidi. Kwa ni muhimu akina baba kufahamu haya. Athari zingine huwezi kuziona leo, ila utaziona baadaye. Na kutunza haimaanishi kuleta mahitaji tu au kutoa mahitaji tu, lakini hata ule uwepo wako ni wa muhimu. Kwa hiyo kutoa mahitaji kuende sambamba na kupatikana kwako. Uwepo, your presence ni muhimu sana kwa watoto wako. Uwepo wako una thamani zaidi kuliko hata zile zawadi au vitu unavyovileta. Wanashukuru, wanafurahi kuona baba analeta mahitaji mbalimbali ya nyumba, lakini pia wanafurahi kukuona, wanatamani Wakuone, wanapokuona wanajisikia wako salama zaidi. Lakini jukumu lingine la baba katika familia yake kwa watoto wake ni kufunza. Kufunza. Baba una wajibu wa kufunza watoto wako. Mama yuko pale kama msaidizi wako kusaidia hilo jukumu la kufunza watoto. Na wakati mwingine tunakutana na tabia za ajabu sana za watoto kwa sababu watoto hawajafunzwa nyumbani mwao. Sasa hivi unaweza kukuta umepanda gari hizi public transport hizi ambazo zinachukua watu wengi. Unamkuta yupo kijana hapo, yuko mtoto, alafu kuna mtu mzima ni mzee. Kijana amekaa, mtoto amekaa tu, anamwona mzee ni mtu mzima sana yuko hapo, amemwacha tu asimame, hajali, anaona ni sawa tu. Hii ni kwa sababu ya watoto kukosa kufunzwa, kutokujua hata tofauti ya umri. Nifanye nini kwa mtu kama huyu? Huyu ni mzee, mimi ni mtoto, ni kijana, hebu ngoja nimpishe, nimpe nafasi akae. Watoto wasiofunzwa wanakosa pia adabu, wanakosa kutambua huyu ni nani na mimi nifanye nini kwake, kwa sababu hawajafunzwa. Baba una wajibu wa kuifunza familia yako. Lakini wajibu mwingine wa baba ni kujenga nidhamu. Kujenga nidhamu. Kama kuna kazi kubwa aliyopewa baba katika familia yake ni kuweka misingi bora ya nidhamu kwa familia. Huo ni wajibu wa msingi wa baba, sio mama. Mama yupo pale kuendeleza ule msingi ambao wewe umeujenga. Wa baba, akina baba sisi tuna kazi kubwa ya kujenga misingi ya nidhamu katika familia zetu. Tuna kazi ya kuimpart values kwa watoto wetu. Tuna kazi ya kuinstill moral na mental character, tabia njema kwa watoto wetu. Mtoto hawezi kuwa tofauti na vile ambavyo wewe umemtengeneza. Kwa hiyo baba lazima ujue una wajibu wa kujenga nidhamu kwa watoto wako. Wakati mwingine tunakutana na watoto hawana nidhamu. Unaenda kwenye nyumba mtoto hana nidhamu, hasalimii, hajui mipaka yake, hajui huyu ni nani, yani vurugu tu, vurugu tu. Ukiangalia sana wazazi tumekosa nafasi ya kuweka misingi bora ya nidhamu kwa watoto wetu. Kwa hiyo huo ni wajibu baba wa kujenga nidhamu, kuweka msingi wa nidhamu kwa watoto wako. Lakini baba ana wajibu wa kuonya. Baba uko pale kuonya. Na neno la baba linasikika zaidi hata kuliko la mama. Wote tumekuwa katika familia tunajua neno la baba lina nguvu sana katika kuonya kuliko neno la mama. Neno la mama lipo, lakini la baba lina nguvu zaidi. Kwa hiyo usipomuonya mtoto wako, maana yake umeondoka katika wajibu wa kumwadibisha mtoto. Watoto wakati mwingine wanahitaji kuadibishwa, kuna makosa wanafanya, na unapomwadibisha mtoto wako, lakini usimwadibishe tu bila kumweleza kosa lake. Mweleze kosa lake ili asilirudie. Maana wakati mwingine tunakimbilia tu kuadhibu watoto, kuadhibu watoto, lakini hatuwaelezi makosa yao ni nini. Sana sana tunawatengenezea usugu usiokuwa na sababu. Lakini baba ana wajibu wa kutoa miongozo, guidance. Baba uko pale kutoa miongozo ya familia yako. Familia yako itakuwa namna ambavyo wewe unaiweka. Baba uko pale kutoa miongozo ya familia yako iweje, watoto wako waweje, unataka familia yako ikaeje. Ni wajibu wako kutoa miongozo ya familia. Lakini kama nilivyosema, wajibu wa mwisho na mkubwa zaidi ni kutunza familia yako. Ni muhimu fahamu kwamba wewe unaitwa baba si kwa sababu ya watoto ulio nao. Unaitwa baba kwa sababu ya majukumu uliyoyabeba kwenye familia yako. Hayo majukumu uliyoyabeba ndio yanayokupa thamani ya kuitwa baba. Kwa hiyo mwanamume yeyote, baba yeyote asiyetimiza majukumu yake anapoteza sifa ya kuitwa baba, unabaki tu na sifa ya kuwa mwanamume. Kwa hiyo akina baba ni muhimu tufahamu tuna nafasi kubwa katika kuzijenga familia zetu, kuwekeza nidhamu, kuwekeza mambo mema katika familia zetu. Wababa tuwe na muda na familia zetu. Kweli sisi ni wahangaikaji, ni watafutaji, lakini tukumbuke kwamba bado kuna serikali nyingine huku inaitwa familia. Kuna serikali nyingine huku, kuna watoto wanasubiri maongozi yako wewe baba. Kwa hiyo ili haya yote yawezekane, lazima tuwe na muda na familia zetu. Na Mungu atusaidie katika kutimiza majukumu yetu ili tuwe na familia bora, na tukiwa na familia bora tutakuwa na jamii bora, na tukiwa na jamii bora tutakuwa na taifa bora. Na taifa lote ili liendelee linahitaji pia familia zilizo bora.